Tupo Arusha kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union hapo kesho, na mengi utapata kuyasikia kutoka kwa meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Mimi ni Albertan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka, ikiwa kikosi chetu tayari kimekwisha anza mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coastal Union hapo kesho jijini Arusha. Yechu yechu, meneja habari huyo hapa, tupe hali ya kikosi chetu.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu bana, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tumesafiri vizuri kutoka Dar es Salaam tukashuka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro jana usiku. Baada ya pale tukaingia kwenye basi tukasafiri kutoka pale mpaka hapa Arusha tukapumzika. Leo tumeamka salama, tumekuja kwenye session yetu ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Tuna mechi ngumu sana kesho dhidi ya Coastal Union, lakini kama ambavyo naamini mimi ndivyo ambavyo naamini wanayanga kote duniani. Tunayo timu nzuri, tunayo technical staff nzuri, tunao uongozi mzuri ambao unaweza kupambana kwenye mchezo huo mgumu tukapata matokeo mazuri vile vile. Kikosi ambacho kinafanya mazoezi sasa hivi hapa Sheikh Amri Abeid ni kikosi ambacho kimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Tunawakosa wachezaji kadhaa akiwemo Djigui Diarra ambaye yuko nje kwa sababu za kikanuni. Yeye amepata kadi tatu za njano, hivyo anakosa mchezo huu. Lakini pia tunamkosa Kennedy Musonda, Dickson Job ambao wana injury na wengine kwa sababu mbalimbali za kiufundi. Kubwa, wanayanga wanatakiwa wajue mchezo wa kesho ni mchezo wao kuja kuamua, kwa sababu hapa Sheikh Amri Abeid tukijaa kwa wingi hapa Alwatan tukashangilia vizuri, hata kama Boka ana fatigue, hata kama Chama ana mchoko hivi, hata kama Pacome ana mchoko hivi, sauti zetu zitamotivate kwa kiasi kikubwa aweze kupambana. Tunaweza kabisa sisi wanayanga tukaamua kushinda mechi ya kesho na tukaishinda kwa kushirikiana wote kama taasisi. Ukweli mchungu ni kwamba si watu wote wanafurahishwa na furaha ambayo tuko nayo. Wako watu wengine hata hatujawafunga, lakini sisi kushinda tu mara nyingi inakuwa inawakwaza. Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho Young Africans kama taasisi inabidi tuungane ipasavyo, michezo hii mitatu inayofuatana tuweze kucheza kwa juhudi kubwa. Kwa maandalizi ya leo yanataka kureflect kile ambacho kinakwenda kutokea kesho, lakini leo tunawakosa mashabiki wetu, tunaikosa pia na Coast. Kwa maandalizi haya yakamilike, Coast ije kesho na mashabiki wetu wajae, tupambane tupate matokeo mazuri inshallah.
Shuhudia seriousness ambayo ipo hapa. Mwalimu Gamondi anajaribu kuwaonyesha wachezaji namna gani ambavyo pointi tatu za kesho zina umuhimu. Amezungumza pia kwenye press conference, mchezo wa kesho ni mgumu kutokana na pengine ratiba, lakini vipaji, amezungumza hilo neno, ametaja talent zipo katika kikosi chetu ambacho kinanipa imani za kufanya vizuri hapo kesho. Umemuelewa vizuri Gamondi na kama anamaanisha vitu vingine?
Anamaanisha aina ya squad ambayo iko nayo imesheheni wachezaji wenye vipaji vikubwa. Tunaweza kuwa na system nzuri ya kiuchezaji, tunaweza kuwa na falsafa nzuri ya kiuchezaji, lakini kama tutakosa kujituma kwa wachezaji, tutakosa quality zao kwa kiasi cha 100%, itakuwa ngumu kwetu kushinda mchezo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, Miguel Gamondi anajivunia sana quality ya wachezaji wake, na ndio quality ambayo tumeisajili sisi viongozi kuhakikisha inatupa furaha wanayanga siku ya kesho na msimu huu kwa ujumla.
Umesafiri na wachezaji kutoka Dar es Salaam, upo katika hoteli moja na wachezaji, ukikaa nao, ukizungumza nao, na bila shaka kila mchezo tutakaposhinda ndo tunajipeleka sehemu nzuri ya kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Wenyewe wanazungumza nini kuhusu hizi mechi zinazofuatana, hasa mchezo wa kesho dhidi ya Coastal?
Wako tayari na wanafahamu mahitaji ya mashabiki wa Young Africans sasa hivi, wanafahamu pia ugumu wa mchezo wenyewe, lakini wanaamini wakishirikiana vizuri, wakipambana kwa pamoja tunaweza tukapata matokeo mazuri. Kwa mimi naamini kesho umoja wa Yanga ndio utakaoibeba Yanga hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Hiyo ndio kauli yangu. Umoja wa Young Africans kuanzia kwa viongozi, technical bench, wachezaji na mashabiki wetu ndio utakaotubeba hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta kuondoka na point tatu muhimu. Mchezo utakuwa mgumu sana, hiyo naliona kabisa, lakini natamani kuona Yanga tukisimama pamoja, tukisupport players wetu, tukiwapush zaidi, tupata matokeo mazuri inshallah.
Kesho ratiba ikoje? Nimepata habari Young Z tayari wamekwisha anza kutinga ndani ya jiji la Arachuga. Wadudu pia wapo huku, wananchi pia wapo huku. Kuanzia kesho tunaamka vipi mpaka tunakuja kuwasupport hawa wanajeshi ambao wanakuja kutupa furaha?
Kesho asubuhi kuna tukio la charity kwa maana ya kurudisha kwa watoto wenye uhitaji. Lakini namba 2 tutakuwa na uzinduzi wa tawi la Young Z, tawi la vijana wa Young Africans ambao lipo ndani ya chuo cha uhasibu hapa Arusha, na uzinduzi huu utaongozwa na rais wa klabu mwenyewe Engineer Hersi Ali Said. Wana Arusha wanatumia message nyingi sana wanafunzi kwa mwenyekiti, njoo tutembelee, njoo vipi, karibuni sana. Niwaambie kesho tunakuja hapo saa 5 asubuhi, tunakuja kufurahi kwa pamoja, tunakuja kuzindua tawi letu, na sisi kama vijana Young Africans tunaposikia transformation, sisi pia inatuhusu kwa sababu tunatakiwa tu transform kwenye kuisaidia klabu yetu iwe kwenye hali nzuri. Bana, mazoezi ya leo ya AUCHO na BACCA yananikosha kweli kweli bana. Yananikosha. Kuna namna naona vitu vinaandaliwa vizuri kabisa hapa.
Kuna kesho tutarajie furaha manake.
Imenishtua ile.
Mishtua.
Kiona BACCA AUCHO yupo kwenye fomu hii. Mimi nimekaa sana na timu, kwa hiyo naona vitu vingi. Kiona AUCHO kwenye fomu hii na BACCA na mood hii nayoona, angalia. Umeona? Umeona?
Uzuri watatazama pia mazoezi ya kikosi chetu hapa hapa YouTube ya Yanga TV.
Hapa hapa YouTube Yanga TV. Kwa hiyo wewe subscribe tu. Tafika 700,000.
Tupo 700,000 3
Mwana Yanga bado laki hizo tunywe supu ya subscribers kule YouTube.
milioni 1.
1,000,000 tutakunywa supu. Ba, asante bantu.
Sawa, tumalizie kitu kimoja.
Au Priva aje.
Kuna takwimu, kuna takwimu.
Priva njoo bwana. Takwimu yes. Na Priva na udhamini maalum leo.
Maji ya GSM.
Njoo bwana.
Bana Priva anatembea na chupa popote alipo
Ushakunywa maji?
Nishakunywa maji.
pale anayo chupa yake.
Kunywa maji.
Ukinywa maji bana unapata takwimu nyingi sana.
Basi angusha takwimu kaka.
Atushe takwimu.
Lakini bosi nafikiri alizingatia kabisa kwamba wewe unasafiri na Alwatan na alijua vijana wake atakuwa mfike salama, muishi vizuri. Bosi wetu
Alituwezesha.
Naona.
Ghalib Said Mohamed, Priva kafika, lakini ujumbe wako hujafika.
Ujumbe wake kwangu. Niambie ndugu yangu.
Bwana, hii ni mara nyingine.
Macho kusubiri kwanza, macho kuona tuone message ya bosi.
Message ya bosi
Ile message ya muamala wa bosi.
ipo kwenye simu ndogo.
Mpaka nitoke Arusha.
Bosi kaagiza bana tunywe maji. Mkoa wa Arusha maji yamefika. Sisi tuna kauli mbiu mbili. Ya kwanza ni bosi kasema kata kiu. Ya pili ni rais kasema kata kadi yako ya wanachama.
Sema kata kadi. Okay.
Kwa hiyo tumekuja na ujumbe kwa ndugu zetu wa Arusha, na kesho tutakuwa katika kile chuo cha uhasibu, lakini vile tutakuwa mtaani, tutakutana na wadudu. Unawajua wadudu chali wako.
Wadudu nawajua. Ai.
Seni kwere.
Yaani bosi kasema tukate hiyo kiu.
Bwana, tokea msimu wa 2007 2008 mpaka kufikia hivi sasa dhidi ya Coastal Union tumecheza michezo 24, na jambo zuri ni kwamba bwana Luatan, katika michezo hiyo 24 michezo 20 tumepata clean sheet. Kumbuka sasa hivi tuna ile long run ya kutokupoteza, kutokuruhusu goli katika michezo 12 ya mashindano yote. Kwa hiyo sisi na Coastal Union Coast tumemfunga magoli takriban 43. Yeye amepambana pambana kutufunga, lakini ni mechi 4 pekee ambayo Coastal Union katika michezo 24 amefanikiwa kupata bao. Na jambo zuri ni kwamba katika michezo mitano ya mwisho Coastal Union vile vile hajapata bao dhidi ya klabu ya Yanga. Huku tuko na rekodi ya michezo 6 ligi kuu soka Tanzania bara, vile vile hatujaruhusu bao tukiwa tumeshinda michezo yote. Kwa hiyo rekodi yetu hii ya kutokuruhusu bao ni moja kati ya vitu ambavyo tunakwenda kuzingatia hapo kesho, na namshukuru Mungu tumekuwa na safu ya ulinzi imara, lakini cha muhimu zaidi vile vile ni kupata alama tatu za muhimu tukiwa tumeshinda michezo yote 6 mfululizo bwana Luatan. Mara mwisho hapa tumecheza na Singida Black Stars kwa wakati huu, kwa wakati ule EF tumeshinda goli 1-0, ilikuwa ni hatua nusu finali ya kombe la FA. Tumerejea tena kwa watu wa Arusha, wakati ule walikuwa na vibe kubwa, walijitokeza kwa wingi na tulipata support ya kutosha. Kwa tunaamini hata hapo kesho tukiwa tunakwenda kutafuta ushindi wetu wa 7 mfululizo msimu huu na kuendelea kuweka rekodi ambayo hakuna timu nyingine imeweza kufanya bila ya kuruhusu bao. Ni matumaini yangu kwamba watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kueleza rekodi ambayo tumenayo. Na hii ili upate vibe na nguvu ya kutosha, unapaswa upate maji ya GSM.
Yanakupa mpaka nguvu.
Nanipa paka nguvu.
Unakunywa unagigida.
Ni kwere babangu.
Hatari. Bwana, mimi nikutakia kila la heri wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati. Alwatan Abdulaziz Kipanduka anaitwa hivyo. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.